Ni mwema.
Asante Yesu kwa kuwa wewe ni mwema.
Umenitoa Bwana, wewe nasema asante.
Asante Yesu kwa kuwa wewe ni mwema.
Prepare to give our offerings
Nataka tujiandae kutoa sadaka zetu
and our tithes.
na fungu letu la kumi.
And just before we give,
Kabla tutoe,
allow me to read a verse in the Bible.
niruhusu nisome mstari katika Biblia.
We are reading from the book of Zephaniah.
Tunasoma katika kitabu cha Zefania,
We are reading Zephaniah chapter 3.
Zefania 3
I read from verse 15.
kuanzia mstari wa 15.
The Bible says,
Biblia inasema,
"The Lord has taken away the judgment against you.
Mungu ameitoa hukumu kutoka kwako,
He has cleared away your enemies.
amewaondoa maadui zako.
The King of Israel, the Lord is in your midst.
Mlinzi wa Israeli, Bwana yu katikati yako,
You shall never again fear evil."
hautaogopa tena maovu.
Let me speak these words in your life.
Wacha ninene maneno haya maishani mwako.
The Lord has taken away the judgment against you.
Mungu ametoa hukumu iliyo dhidi yako.
I want you to believe that any judgment that was against you, the Lord has taken away that judgment.
Nataka uamini ya kwamba hukumu yoyote iliyonenwa kinyume nawe, Mungu ameiondoa.
He has cleared away your enemies.
Ameondoa maadui
Jesus Christ.
katika jina kuu la Yesu Kristo.
Any enemy that has been working against your life,
Adui yeyote ambaye amekuwa akitenda kazi kinyume na maisha yako,
the word of God is saying, the Lord has cleared away your enemies.
neno la Mungu linasema Mungu amewaondoa maadui zako.
The King of Israel, the Lord is in your midst.
Mfalme wa Israeli, Mungu yuko katikati yenu.
The Lord God, King of Israel,
Bwana Mungu mfalme wa Israeli yuko katikati yenu.
He is in your midst. I want you to believe that word, that the Lord is in your midst.
Nataka uliamini neno hili kwamba Mungu yuko katikati yetu.
It does not matter what the devil is going to do.
Haijalishi shetani anaenda kufanya nini,
So long as God is in your midst,
mradi tu Mungu yuko katikati yenu, ni vyema na wewe.
it is well with you. Lastly,
Mwisho,
you shall never again fear evil.
hautaogopa tena maovu.
Hallelujah.
Haleluya!
You shall never again fear evil
Hautaogopa tena maovu
because God is with you.
kwa sababu pamoja nawe.
I want us to pray and come and give your offering.
Nataka tuombe na uje utoe matoleo yako, na unapotoa
And as you give, I'll pray for you after the sermon,
nitakuombea baada ya ibada, baada ya mahubiri.
after the preaching. But just believe this word,
Lakini amini tu neno hili
that the Lord has taken away your judgment.
kwamba Mungu ameiondoa hukumu yako.
Anybody who was judging you, any judgment against you,
Yoyote yule aliyekuwa akikuhukumu au hukumu yote iliyokuwa kinyume nawe, Mungu ameiondoa katika jina kuu la Yesu.
the Lord has taken away in the mighty name of Jesus. Heavenly Father, in the name of Jesus,
Baba wa mbinguni, katika jina la Yesu, asante kwa ajili ya neno lako,
thank you for your word. Thank you, my Father, for your people.
asante kwa ajili ya watu wako
As they come to give their offerings, as they come to give their tithes, I speak a blessing over them
wanapokuja kutoa matoleo yao, wanapokuja kutoa fungu lao la kumi, na neno baraka juu yao sasa hivi katika jina la Yesu.
right now, in Jesus' name. I cancel every judgment.
Ninakuja kinyume na hukumu zote,
Any judgment has risen against your people.
hukumu yoyote iliyoinuka kinyume na watu wako, jinsi ulivyosema katika neno lako
As you have said in your word, that the Lord has taken away our judgment.
kwamba na Mungu umetoa yote,
May you take away every judgment in the lives of your people.
ondoa kila hukumu katika maisha ya watu wako, waweke huru katika jina la Bwana.
Set them free in the name of the Lord. As the word says, that you are clearing away every enemy, I declare, Jehovah God, that any enemy that has risen against our lives, you are clearing that enemy in the name of Jesus.
Jinsi ile neno lilivyosema ya kwamba unamuondoa kila adui, natangaza Yehova Mungu kwamba adui yoyote yule ambaye ameinuka kinyume na maisha unamuondoa katika jina la Yesu.
King of kings, King of Israel, the Lord God Almighty, be in our midst, in our houses, in our place of work, in this service, in the mighty name of Jesus.
Mfalme wa wafalme, Mfalme wa Israeli, Bwana Mungu wa majeshi, kuwa katikati yetu, katika nyumba zetu, katika sehemu zetu za kazi, katika ibada hii, katika jina kuu la Yesu.
Father, we bless you because we fear no evil.
Baba, tunakushukuru kwa sababu hatuogopi maovu, hatuogopi maovu.
We fear no evil.
because you're on our side.
kwa sababu uko upande wetu.
In Jesus' name, I believe and pray.
Katika jina la Yesu naamini na kuomba.
And the church said,
Kanisa liseme amen.
I want us to have a special number.
Nataka tuwe na wimbo maalum.
We can have our seat and just come and give your offering as the choir gives us a special song.
Naweza kaa na uje utoe matoleo yako. Wana sifa na ibada wanapotupatia wimbo, alafu nitaleta neno.
Then I'll bring the word. Amen.
Amen.
It shall be permanent. It shall be permanent. What the Lord has done for me. It shall be permanent. Permanent. It shall be permanent. It shall be permanent. What the Lord has done for me. It shall be permanent. Permanent. It shall be permanent. It shall be permanent. What the Lord has done for me. It shall be permanent. It shall be powerful. It shall be powerful. What the Lord has done for me. It shall be powerful. Powerful. It shall be powerful. It shall be powerful. What the Lord has done for me. It shall be powerful. Powerful. It shall be powerful. It shall be powerful. What the Lord has done for me. It shall be powerful. Permanent. It shall be permanent. It shall be permanent. What the Lord has done for me. It shall be permanent. Oh, my God, how excellent is your name. Oh, my God, how excellent is your name. Oh, Lord, my God, how excellent is your name. How excellent is your name. Lord, my God, how excellent is your name. Lord, my God, how excellent is your name. Oh Lord, my God, how excellent is your name. Oh Lord, my God, how excellent is your name. Oh Lord, my God, how excellent is your name. Oh Lord, my God, how excellent is your name. My God, how excellent is your name. Oh Lord, my God, how excellent is your name.
Amen. Amen. Let's celebrate the praise and worship.
Pigie wana sifa na ibada makofi.
God bless you.
Mungu awabariki.
I want to take this opportunity to welcome all of you in the house of the Lord.
Nataka kuchukua fursa hii kuwakaribisheni katika nyumba ya Bwana.
Thank you for making an effort to be here.
Asante kwa kujukumika na kupatikana hapa.
Thank you also for those who are watching us from various places. I want to welcome you.
Asante kwa wale ambao wanatuangalia mtandaoni, tunawakaribisha.
May God bless you so much.
Mungu awabariki sana.
We want to bring to us a message entitled, Abide in Him.
Tunaleta ujumbe, mada yake ikiwa kwamba ukakae ndani mwake.
And I want to go slowly today
Nataka kwenda polepole leo hii
because there are things that I want you to understand,
kwa sababu kuna mambo ambayo nataka uelewe,
that we must be able to abide in our Lord Jesus Christ.
kwamba ni lazima tukae ndani ya Bwana wetu Yesu Kristo.
There are so many things that we have desired God to do in our lives.
Kuna mambo mengi ambayo tumetamani Mungu afanye maishani mwetu,
But friends, unless we abide in Christ Jesus,
lakini tusipokaa ndani ya Kristo Yesu,
these things will just be a story.
mambo haya yatakuwa ni hadithi tu.
We may not be able to see the benefit of our salvation.
Hatutaweza kuona manufaa ya wokovu wetu.
And because of this, I have decided that we may be able to go through the scriptures to see
Na kwa sababu ya hii, Na nimetamani ya kwamba tupitie katika maandiko ili tuweze kuona.
We will also bring characters in the Bible of people who abode with the servants of God and they saw benefits.
Pia tutaleta mfano wa watu katika Biblia ambao walikaa na kutenda na watumishi wa Mungu na wakapata manufaa.
But the most important thing that I want us to know this hour,
Lakini kitu cha muhimu ninachotaka tujue wakati huu
that we must be able to abide in our Lord Jesus Christ.
ni kwamba ni lazima tukae ndani ya Bwana wetu Yesu Kristo.
And I want us to see the meaning of abiding.
Nataka tujue maana ya kukaa ndani mwake.
Abiding
Kukaa ndani
has three areas that I've noted down.
kuna vipengele vitatu ambavyo nimepitilia mkazo.
What does abiding mean?
Je, inamaanisha nini?
We shall be able to look at three areas of abiding.
Tutaangalia katika sehemu tatu za neno hili.
But just before we go deeper in that place,
Lakini kabla ya kuingia vilindini mwa sehemu hii,
let's turn our Bibles in the book of John chapter number 15.
tufungue Biblia zetu kwa kitabu cha Yohana 15.
We are reading from verse number 1.
Tunasoma kuanzia mstari wa kwanza.
The Bible says, I am the true vine and my Father is the vine dresser.
Biblia inasema, mimi ndimi mzabibu wa kweli na Baba yangu ndiye mkulima.
Every branch in me that does not bear fruits, he takes away, and every branch that does not bear fruits, he prunes, and that it may bear more fruits.
Kila tawi ndani yangu lisilozaa huliondoa, na kila tawi lizaalo hulisafisha ili lizidi kuzaa.
Already you are clean because of the word that has spoken to you. Abide in me and I in you, as the branch cannot bear fruits by itself unless it abides in the vine, neither can you unless you abide in me. Verse 4.
Mstari wa 4, kaeni ndani yangu nami ndani yenu, kama vile tawi lisiloweza kuzaa peke yake lisipokaa ndani ya mzabibu, kadhalika ni nanyi msipokaa ndani yangu, kadhalika nanyi msipokaa ndani yangu.
Verse 5.
Mstari wa 5,
I am the vine, you are the branches. Whoever abides in me and I in him, he is that bears much fruits. For apart from me, you can do nothing.
mimi ndimi mzabibu, ninyi ni matawi. Akaaye ndani yangu nami ndani yake, huyo huzaa sana, maana pasipo mimi ninyi hamwezi kufanya neno lolote.
Friends, what has propelled me to bring this message?
Rafiki, nini kilichonichochea kuleta ujumbe huu?
The last portion of verse number 5,
Sehemu ya mwisho, sehemu ya pili ya mstari wa 5, Biblia inasema,
the Bible says, apart from me, you can do nothing.
kando na mimi hamwezi fanya chochote.
Apart from me, you can do nothing.
Kando na mimi hamwezi fanya neno lolote.
Without Jesus Christ, we can do nothing.
Bila Yesu Kristo hatuwezi fanya chochote.
So if we can live and move, but we can do nothing,
Ikiwa tunaweza ishi na tutembee, lakini hatuwezi fanya lolote,
then that is a very dangerous position.
hiyo ni sehemu hatari kabisa.
Imagine you are there.
Tafakari uko pale, una mafikira yako yote, una ndoto zako zote,
You have all your thoughts. You have all your dreams. But because you are not abiding in Christ,
lakini kwa sababu haudumu ndani ya Kristo, bila Kristo Yesu huwezi fanya chochote,
without Christ Jesus, you can do nothing. You cannot move.
huwezi songa, huwezi songa.
You cannot progress. You must have Christ on your side.
Lazima uwe na Kristo upande wako.
And once you have Christ on your side, then you can be able to achieve something.
Na unapokuwa na Kristo upande wako, hapo unaweza faulu kufanya mambo fulani.
Jesus is the only true vine.
Yesu ndiyo mzabibu wa pekee wa kweli.
In verse number 1, the Bible begins by saying, I am the true vine.
Kwa mstari wa kwanza Biblia inasema kwamba mimi ndio mzabibu wa kweli.
It means out there, there are so many other vines.
Inamaanisha pale nje kuna mizabibu mingi, ndiposa lazima tuwe waangalifu kuangalia na kutambua mzabibu wa kweli ni upi.
And that's why we must be very careful to look and identify which is the true vine. Many people today, they are doing nothing.
Watu wengi leo hii wanafanya vitu hawafaulu kwa chochote kwa sababu hawakai.
They are achieving nothing because they are abiding. They are abiding.
They are abiding, but not in the true vine.
Wanakaa, lakini sio kwa mzabibu wa kweli.
You can abide, yes.
Unaweza kaa ndio, Unaweza kuwa mtu wa shughuli nyingi, Unaweza kuwa unakuja kanisani, Unaweza kuwa unatoa fungu lako la kumi na matoleo, Unaweza kuwa unasaidia wajane na mayatima, lakini mambo haya yote
You can be a busybody. You can be coming to church. You can be giving your tithes and offering. You can be helping the orphans and the widow. But all these things, without abiding in the true vine,
bila kukaa katika mzabibu wa kweli, unafanya kitu cha bure na hautafaulu kwa chochote.
you are doing nothing and you'll achieve nothing. So it's very important for us to understand that there is only one true vine,
Ni muhimu sana ili kwetu tuelewe kwamba kuna mzabibu mmoja tu wa kweli, na huyo ni Yesu Kristo.
and that is Jesus Christ. And that's why the Bible says Jesus is the only true vine.
Ndiposa Biblia inasema ya kwamba Yesu ndiyo mzabibu wa pekee wa kweli.
Where there are true vines, you cannot miss false vines.
Mahali palipo na mzabibu ya kweli, huwezi kosa mizabibu isiyo ya kweli.
So be very careful, and especially in this city.
Kuwa mwangalifu, na hasa katika mji huu kuna watu wengi ambao wanazunguka katika neno jina la Bwana,
There are so many people who move around in the name of God, but they are not doing anything related to God.
lakini hawafanyi mambo yanayohusika na Mungu.
There are so many churches.
Kuna makanisa mengi,
You can enter in those churches because it's a church and people are praising.
unaweza ingia katika hayo makanisa kwa sababu ni kanisa na watu wanasifu.
You may think whatever is happening there is giving glory to God.
Unaweza fikiri yote yanayofanyika pale yanampatia Mungu utukufu.
But I want to challenge you.
Lakini nataka kutia changamoto,
Where there is a true vine, it means there are also false vines.
palipo na mzabibu wa kweli inamaanisha kuna mizabibu isiyo ya kweli pia.
So you must be very careful to identify which is the true vine.
Lazima uwe makinifu uweze kutambua mzabibu wa kweli ni upi.
Hallelujah.
Haleluya!
It's very possible.
Inawezekana kabisa,
And it's your responsibility.
na ni jukumu lako,
It's not the responsibility of a pastor.
sio jukumu la mchungaji,
It's not the responsibility of any other person.
sio jukumu la mtu mwingine yoyote yule, ni jukumu lako uweze kutambua.
It is your responsibility to be able to identify. And how will you identify?
Na utatambuaje?
You'll only identify a true vine
Utaweza tu kutambua mzabibu wa kweli
when you have tested it.
ikiwa utakuwa umeujaribu, utakapokuwa umeuonja.
When you have tested it. Friends, let us test Jesus so that we can know who exactly is Jesus in our lives.
Wacha tuweze kumjaribu Yesu ili tuweze kujua nani kwa kweli ni Yesu ni nani katika maisha yetu.
Many people are getting lost because they have not identified.
Watu wengi wanapotoka kwa sababu hawajatambua,
They have not related with Jesus.
hawajahusiana na Yesu.
The only way to know the true vine,
Njia pekee ya kujua mzabibu wa kweli ni pale unapojaribu.
when you test it. Once you test a true vine, the wrong one will come.
Unapoonja ule mzabibu wa kweli, ule ambao si wa kweli utakuja, utasema sema kwamba huu si mzabibu wa kweli.
You will tell that this one is not the right one. So I want to challenge all of us.
Nataka kutia sote changamoto.
The Bible is very clear.
Biblia inasema waziwazi, hatuwezi fanya chochote.
We can do nothing. Many people are trying to do things, but because they are not anchored in a true vine,
Watu wengi wanajaribu kufanya mambo, lakini kwa sababu hawajatiwa shina katika mzabibu wa kweli, chochote wanachofanya hakifaulu.
whatever they are doing does not add up to anything. Some people say, "I am abiding."
Watu wengi wanasema mimi ninadumu,
But which kind of abode are you having?
lakini je, unadumu mahali gani?
Jesus was teaching his disciples
Yesu alikuwa anafundisha wanafunzi wake
that I am the true vine and you are the branches.
ya kwamba mimi ndio mzabibu wa kweli na nyinyi ni matawi.
There's a responsibility for each and every part here.
Kuna jukumu ya kila sehemu mahala hapa.
The Bible says, "My Father is the vine dresser."
Biblia inasema Baba yangu ndiye yule mtunzaji wa ile mizabibu.
Very clearly outlined.
Imesema waziwazi kazi ya Mungu, yeye ndiye mtunzi wa ile mizabibu.
The work of God is the vine dresser. Jesus Christ is the vine and we are the branches.
Yesu Kristo ni mzabibu na sisi ni matawi.
The three of them together, they don't do the same work.
Hao watu watatu pamoja hawafanyi kazi moja.
There is the work of the vine dresser, there is the work of the vine, and there is the work of the branches.
Kuna kazi ya yule mtunzaji, kuna kazi ya mzabibu na kuna kazi ya matawi.
Hallelujah.
Haleluya!
And the Bible says, when you read down there, verse number 2, "Every branch in me that does not bear fruits, he takes away.
Na Biblia inasema unaposoma pale chini mstari wa pili,
And every branch that does bear fruits, he prunes, that it may bear more fruits."
kila tawi ndani yangu lisilozaa huliondoa, na kila tawi lizaalo Kulisafisha ili lizidi kuzaa.
That is the vine dresser.
Hiyo ni kazi ya mtunza mizabibu.
That is the work of the vine dresser.
Hiyo ni kazi ya mtunza mzabibu.
His responsibility is to walk around and identify what is happening with the branches.
Jukumu lake ni kutembea na kutambua yale yanayofanyika na yale matawi, yale yanayofanyika na yale matawi.
What is happening with the branches. You and me, we are the branches.
Wewe na mimi ni sehemu ya matawi na tunayo majukumu.
And we have a responsibility. Our responsibility is to bear fruits.
Majukumu yetu ni kuzaa matunda.
That is our responsibility.
Hayo ndio majukumu yetu.
Sometimes I wonder,
Mara nyingi mimi hushangaa, unakuja kanisani kila Jumapili, mwaka nje, mwaka nenda, mwaka nenda, mwaka rudi, uko kanisani, lakini
you come to church every Sunday, year in, year out. You are in church, but you have not brought even one soul to Christ.
hujaleta hata nafsi moja kwa Kristo.
There's nobody.
Hakuna mtu,
There's no one you can be able to say, because of my work in the salvation, in church, I brought one soul.
hakuna mtu hata mmoja unaweza sema kwa sababu ya kazi yangu hapa kanisani katika wokovu nimeleta nafsi hii.
We are called to bear fruits.
Tumeitwa kuzalisha matunda.
Every Christian, we have a responsibility to bear fruits.
Kila Mkristo tunayo majukumu ya kuzaa matunda.
Hallelujah.
Haleluya.
And some of these fruits are found in the book of Galatians chapter number 5.
Na matunda mengine yanapatikana katika kitabu cha Wagalatia 5.
The fruits of the Holy Spirit.
Matendo ya matunda ya Roho Mtakatifu.
The fruits of the Spirit.
Matunda ya Roho.
You must be able to bear those fruits.
Lazima uweze kuzalisha haya matunda.
And something funny, the Bible tells me we have a vine dresser
Cha kushangaza, Biblia inaniambia tunaye mtunza mizabibu
who is walking around.
ambaye anatembea akizunguka.
I want to ask you, my friend, when God is walking around,
Nataka kuuliza rafiki yangu, Mungu anapokuwa akitembea,
what is it that you'll be able to show him?
nini ambacho utaweza muonyesha?
You can be able to identify yourself with
Unaweza kujitambulisha nacho
that because of my work,
kwamba kwa sababu ya kazi yangu haya ndiyo matunda niliyoleta.
these are the fruits I've borne. Is there any fruit that you have been able to, you can be able to present?
Kuna tunda lolote ambalo unaweza wasilisha?
Hallelujah.
Haleluya.
We must be able to bear fruits.
Lazima tuweze kuzalisha matunda.
And something very funny, the Bible tells me that every branch in me that does not bear fruit, he takes away.
Na kitu cha kushangaza, Biblia inaniambia kwamba kila tawi ndani mwangu lisilozaa matunda nitaliondoa.
He takes away.
Nitaliondoa.
If you are in Christ and you're not doing anything fruitful, God will take you away.
Ikiwa umo ndani ya Kristo na hufanyi chochote ambacho ni cha manufaa, Mungu atakuondoa.
God will take you away.
Mungu atakuondoa.
You must have something that you are doing that will cause God's blessing to flow your way.
Lazima uwe na kitu ambacho unafanya ambacho kitasababisha baraka za Mungu zitiririke upande wako.
You must be engaged in something.
Lazima uwe unashughulika katika jambo fulani.
Don't just sit there.
Usiwe tu wa kukaa pale.
You must be doing something.
Lazima ufanye kitu.
And as you do,
Na unapoendelea kufanya,
the Bible says, every branch in me that bears fruits,
Biblia inasema kila tawi ndani mwangu ambalo linazaa matunda nitalifanya liwe jema zaidi.
I'll prune it. Friends, let's accept the pruning of the Lord
Rafiki, wacha tukubali kutengezwa na Mungu
so that we can become better people who can be able to bring even better fruits.
ili tuwe watu bora ambao tunaweza zalisha matunda yaliyo bora zaidi.
The problem with the church today, yes, we are in church, but we are not ready to be pruned.
Shida na kanisa leo hii, ndiyo tumo kanisani, lakini hatuko tayari kuchongwa.
We are not ready to be pruned.
Hatuko tayari kuchongwa.
When you are a branch who has been anchored into a vine,
Ikiwa wewe ni tawi ambaye umetiwa shina katika mzabibu, kuna wakati wa kuchongwa.
there is time for pruning. And the time for pruning is not an easy time.
Na wakati wa kuchongwa sio wakati wa kufurahia.
Am I talking to somebody?
Je, nanena na mtu?
The time of pruning is not the right time for many people.
Wakati wa kuchongwa sio wakati mzuri kwa watu wengi.
I remember some time back
Nakumbuka siku zilizopita
when I was still up country,
nilipokuwa bado niko kule mashinani,
I used to see people planting tomatoes.
nilikuwa nikiona watu wakipanda mmea wa tomato, na inafika wakati
And it reaches a time when this plant is doing very well.
ambapo mmea huu umenawiri kabisa,
But the farmer will say this,
But the farmer will say this:
lakini yule mkulima atasema hivi,
I have to go and start plucking some Suckers.
start plucking some
Lazima niende nianze kuchuna ama kung'oa vitu fulani pale.
But you may wonder, why are you pruning? Why are you removing those suckers and you want to have many fruits?
Lakini utajiuliza kwa nini unang'oa sehemu zingine za huu mmea na unataka matunda mengi?
And the time you are plucking,
Na wakati ule unapokata,
if you are careful and you look at that plant,
ukiwa mwangalifu na uangalie ule mmea,
you will see some sap flowing down.
utaona kuna unyevunyevu, majimaji ambao unamwagika pale chini.
In layman's language, you can say you can see that tree crying.
Kwa lugha ya mtu wa kawaida utasema utaona ule mmea wa tomato unalia.
That's what happens.
Hivyo ndivyo vifanyikavyo.
If the plant can cry
Ikiwa mmea unaweza lia kwa sababu ya kuchongwa, Je, sembuse wewe?
because of pruning, how about you? It comes a time when God is interested in you.
Inafikia wakati ambapo Mungu anashughulika na wewe.
When God is interested in you,
Pale Mungu anaposhughulika na wewe, anaenda kukuchonga, anaenda kukukemea, anaenda kurekebisha,
He's going to prune you. He's going to rebuke you. He's going to correct you. He's going to make sure you toe the line.
anaenda kuhakikisha umeenda sambamba na mahitaji yake.
And that's the problem with the Christians today.
Na hiyo ndio shida ya Wakristo wengi leo hii.
When the time of pruning has come, we run away.
Wakati wa kuchongwa unapofika, tunakimbia, tunatoroka kanisani kwa sababu nimekukemea, kwa sababu nimekurekebisha.
We run away from the church. Because I have rebuked you. Because I have corrected you. The reason of rebuking and correction,
Sababu ya kurekebishwa na kukemewa,
we want you to bear much fruit.
tunataka uzae matunda mengi.
And for those much fruits to come, there must be a pruning.
Ndiposa matunda haya yaje, lazima kuwe na kuchongwa,
Even in our financial status.
hata katika sehemu zetu za kifedha.
Let me talk about that briefly.
Wacha ninene hii kwa ufupi.
For God to give you money, He will test you with some little money and see how you perform with that money.
Ili Mungu akupe pesa, atakujaribu na fedha kidogo na aone utatendea kazi vipi pesa zile.
Hallelujah.
Haleluya.
Be careful with how you manage your finances,
Ikiwa wewe si mwaminifu na vile ambapo unashughulikia pesa zako, Mungu hawezi kupatia zaidi.
God cannot give you more. Hallelujah.
Hallelujah.
He must test you.
Lazima akujaribu, na huo ndio wakati wa kuchongwa.
And that's the pruning time. He must be able to show you, I have given you 100,000.
Lazima akuonyeshe, nimekupatia 100,000, je, umeitumia vipi?
How have you spent this money? Somebody asked me this question.
Mtu akaniuliza swali hili,
Why is it that God is interested in our money?
kwa nini Mungu anashughulika sana na pesa zetu,
That we go to church and every time is giving.
ya kwamba tunaenda kanisani na kila wakati ni kutoa?
God is not interested in your money,
Mungu hana shughuli na pesa zako,
but He is interested in how you manage your money.
lakini anashughulika na jinsi ile ambavyo unamiliki na kutumia pesa hizi.
If you are given 50,000,
Ikiwa utapewa shilingi 50,000,
how much will it go to yourself?
je, ni ngapi ambazo zitakuendea wewe mwenyewe?
That's what God is looking at.
Hicho ndicho Mungu anachoangalia.
Some of us, we take the whole 50 to ourselves.
Wengine wetu tunachukua pesa zile zote kwa ajili yetu sisi,
But if we can be able to support even the work of God,
lakini ikiwa tutaweza saidia hata kazi ya Mungu,
if you can support the widow and even the orphan,
kama unaweza msaidia yatima na mjane,
then you are growing the kingdom.
hapo unakuza ufalme.
God will give you more.
Mungu atakuzidishia.
Some of us, we are praying, but we cannot receive what we are praying for because our prayer is selfish.
Wengine wetu tunaomba, lakini hatuwezi pokea yale tunaombea, ya kwa sababu maombi yetu ni ya kibinafsi.
You want to receive for your own good.
Unataka kupokea tu kwa ajili yako peke yako.
I have come to tell you that God is in a business of pruning.
Nimekuja kuambia lakini kwamba Mungu yuko katika shughuli za kuchonga.
Before you bring much fruits,
Kabla uzalishe matunda mengi,
there must be time of testing.
lazima kuwe na wakati wa kujaribiwa, lazima kuwe na wakati wa kuchongwa.
There must be time of pruning. I have never seen a servant of God
Sijaona mtumishi yoyote wa Mungu
who God has just lifted from grass to grace without pruning.
ambaye Mungu amemuinua kutoka chini mpaka juu bila kupitia ile sehemu ya kuchongwa.
Read through the scriptures.
Soma maandiko,
You will see that before you are lifted,
utaona ya kwamba kabla ya kuinuliwa kwako
there must be time for pruning.
lazima kuwe na wakati wa kuchongwa.
And that is the time most of us, we err. We move away from the presence of God.
Na huo ndio wakati ambao wengi wetu tunafanya makosa kwa kutoka uweponi mwa Mungu.
Hallelujah.
Hallelujah.
Remember, we are saying God is the vine dresser.
Kumbuka tunasema Mungu ndiye mtunza mizabibu.
In other words, God is the property owner.
Kwa maneno mengine, Mungu ndiye mwenye kumiliki.
You bear fruits
Unazalisha matunda
because the property owner wants you to bear fruits.
kwa sababu yule mmiliki anataka uzalishe matunda.
When you don't bear fruits, the property owner He is going to work on you.
Usipozalisha matunda, yule Anaenda kufanyia kazi.
So you have no choice.
Huna njia nyingine yoyote.
You must be able to bring fruits.
Lazima uzalishe matunda.
You might be cut down,
Unaweza kuwa umekatwa,
thrown into the fire,
tupwe pale katika moto,
or if you are ready to bear fruits
ama ukiwa tayari kuzalisha matunda na unaonyesha zile ishara.
and you are showing the signs. Something that I loved in this text.
Kitu ambacho nilipenda katika maandiko haya, Biblia inasema
The Bible says that branch that bears fruits,
tawi lile lizaalo matunda,
God will be interested in that particular branch.
Mungu atashughulikia kabisa tawi lile.
He will come to that branch and prune it.
Atakuja kwenye tawi lile na alichonge.
In other words, if you show signs of growth,
Kwa maneno mengine, ikiwa utaonyesha ishara za kukua,
if you show signs of improvement
ikiwa utaonyesha ishara za kuendelea katika kazi ya Mungu,
in the work of God, God will come and work on you to become better.
Mungu atakuja kushughulikia ili uwe chombo kiema zaidi.
So we have some people in church,
Tuna watu wengine kanisa
they never get a rebuke.
They will never get a rebuke.
hawatapata
Hawatapata
kukemewa, hawatarekebishwa
They'll never be corrected because they are not ready to bring forth fruits.
kwa sababu hawako tayari kuzalisha matunda.
Those who are in this church,
Wale walio katika kanisa hili,
you know better how I handle some things.
unajua vizuri kabisa jinsi ile ambavyo mimi hushughulikia mambo fulani.
When you don't do what I see is best for you,
Usipofanya kitu ambacho unaona ni chema kwako, nitakutafuta, nitakurekebisha, nitakukemea ili uwe mtu bora.
I look for you, I'll correct you, I'll rebuke you, so that you can become better. Hallelujah.
Haleluya.
The reason why we are rebuking, we want you to give forth more fruits.
Sababu ya kukemea, tunataka uzalishe matunda zaidi.
Hallelujah.
Haleluya.
There is nothing like mine.
Hakuna kitu kama kusema ni changu.
We are who we are because of God.
Sisi tuko jinsi tulivyo kwa sababu ya Mungu.
There is nothing that belongs to you
Hakuna chochote ambacho wewe unakimiliki,
because the property owner is God himself.
kwa sababu mmiliki wa kila kitu hapa ni Mungu.
Whatever God has given
Chochote ambacho Mungu amepeana ni chake.
belongs to him. You are there to serve the interest of God.
Wewe uko pale tu kushughulikia matakwa ya Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
Now,
Sasa
having known that, that you are supposed to bear
baada ya kujua hii, kuzalisha matunda,
Kwamba unafaa kuzalisha matunda.
dresser,
kwa Mungu ndio mtunza mizabibu,
that Jesus Christ
Jesus Christ,
kwamba Yesu Kristo
is the vine.
kwamba Yesu Kristo is the vine.
ndiye mzabibu.
There is one element that I want us to learn.
Ndiye mzabibu.
Kuna jambo moja ambalo nataka tujifunze.
You must abide in the vine
Lazima udumu katika mzabibu ili uweze kuzaa matunda.
for you to bear fruit. There is no alternative.
Hakuna njia nyingine ya kando.
You can look at an ordinary tree.
Ordinary tree. Unaweza angalia mti ule wowote wa kawaida.
Unaweza angalia mti ule wowote wa kawaida.
Stems do not bring fruits.
Yale mashina hayazai matunda.
The only thing that brings fruits
Kile kitu ambacho huzaa matunda
is the branches.
ni matawi.
And the branches
And the branches depend on the vine.
Na matawi haya yanategemea kwa ule mzabibu, na mzabibu inategemea kwa mmiliki.
And the vine depends on the vine dresser. So we are saying this.
Tunasema hivi,
To abide in Christ,
kudumu katika Kristo
there are three aspects that you must be able to understand.
kuna vipengele vitatu ambavyo ni lazima uvielewe.
Number one, connection.
Kipengele cha kwanza, kuunganika.
You must connect with Jesus Christ.
Lazima uunganike na Yesu Kristo,
And there are very many ways to connect with Jesus.
na kuna njia nyingi za kuungana na Kristo.
The first and most important way to connect with Jesus is to give your life to him.
Njia ya kwanza na ya muhimu ya kuunganika na Kristo ni kupeana maisha yako kwake.
Once you give your life to Jesus Christ,
Unapopeana maisha yako kwa Kristo,
you keep the connection alive through prayer,
unaweka huu muungano ukiwa hai kupitia maombi, kupitia kusoma neno la Mungu, kupitia ushirika.
through reading the Word of God, through fellowships. We have people here They will look at the scripture again on Sunday.
Tuna watu hapa wataangalia maandiko Jumapili ijayo.
That one you're not connecting.
Hapo hauna ule muunganiko, ule tawi litaanguka.
The branch will fall off. You must read the scriptures every day so that you can maintain the connection.
Lazima usome maandiko kila siku ili uweze kudumisha huu muunganiko.
You cannot tell me you are my friend.
Huwezi niambia wewe ni rafiki yangu.
In this church, by the way,
Hapa kanisani hata hivyo nina watu wale wa marafiki wa kibinafsi
I have personal friends that I can pour my heart to.
ambao naweza wafungulia moyo wangu, na kuna wengine
And you have others who are just my friend, who are just my church members.
ambao ni washiriki wangu.
We meet on Sunday and wait another Sunday.
Tunakutana Jumapili na tunangojea Jumapili nyingine.
But if you have a friend, after a day, you'll look for that friend.
Lakini ukiwa naye rafiki, baada ya siku utamtafuta huyu rafiki, utampigia simu, utataka kushirikiana na yeye kwa sababu mnao muunganiko.
You'll call that friend. You'll want to interact with that friend because you have a connection. What am I saying?
Yeye anasema nini?
We must have a connection with Jesus.
Lazima tuwe na muunganiko na Kristo.
If we don't connect with Jesus, we will fall off.
Tusipounganika na Kristo tutaanguka.
The branch will only bear fruits
Tawi litazaa tu matunda
if it remains connected
ikiwa tu litabaki likiwa limeunganika
with the vine.
mzabibu.
Am I talking to somebody?
Je, nanena na mtu?
This means having a life-giving connection to the vine and a vine to the branch.
Hii inamaanisha
This connection or union with Christ Jesus will make sure we bring forth fruits.
kuwa na muunganiko kati ya tawi na ule mzabibu, na kuwa na muunganiko na Kristo itamaanisha ya kwamba tutakuwa na maisha ya kuzaa matunda.
Most of us, we are saved, yes.
Wengi wetu tumeokoka ndio.
By the way, let me tell you something.
Hata hivyo, acha nikwambie kitu.
There is somebody who told me,
Kuna mtu aliyeniambia hivi,
ati pastor, bora tu nifike mbinguni, mimi mambo yangu itakuwa sawa. That is a baby speaking.
huyo ni mtoto mchanga anayeongea.
Let me tell you, when you are a baby Christian,
Wacha nikwambie, ikiwa wewe ni Mkristo ambaye ni mtoto,
you'll only say, so long as nifike mbinguni.
utasema vile anavyosema,
But when you will sit in salvation for some time,
lakini utakapokaa katika wokovu kwa muda, utajua
you'll know it's more than just getting in heaven.
ni zaidi ya kufika mbinguni.
Let me tell you now how it works.
Wacha nikwambie vile ifanyavyo kazi.
How many people are in Nairobi
Ni watu wangapi walio hapa Nairobi
who just said, so long as nifike Nairobi,
ambao walisema tu bora tu nifike Nairobi, na wako hapa na wana shida, ingawaje wako Nairobi lakini shida tele.
and they are suffering even though they are in Nairobi? Let me live in Nairobi. How many of us wakisikia kwamba wanataka tu kupanda ndege waende Uarabuni, waende ng'ambo? How many of those people who have decided to go to Uarabuni kutengeneza pesa, but they are suffering every day? Tunasikia Uhuru saidia.
Ni wangapi ambao wameenda Uarabuni lakini ni shida tu?
It's not just going to heaven.
Sio kwenda mbinguni tu.
You can be in heaven but miserable.
Unaweza kuwa mbinguni lakini uko katika hali mbaya.
How many of us are in Nairobi but are miserable?
Ni wangapi wetu wako Nairobi lakini wanapitia shida nyingi?
But when you go home,
Lakini ukienda nyumbani,
watu wa Nairobi mnaringa, hata choo hauna.
But in Nairobi.
So it's not about just going to heaven.
So it's not about
Sio tu kwenda mbinguni.
How will it feel?
Je, utahisi namna gani?
You have arrived in heaven, but you are naked.
Umefika mbinguni lakini uko uchi.
How naked?
Uchi namna gani?
The Bible says,
Biblia inasema
when the day will come,
siku itakapowadia
we are going to heaven.
ya kwenda mbinguni, pale katika lango kutakuwa na moto,
On the gate, there will be fire. And every work of a human being will pass through fire.
na kila kazi ya mtu aliyoifanya itapitia kwenye ule moto,
And most of our works will burn in fire.
na kazi zetu nyingi zitachomeka kama matendo yetu mengi.
By the time we get to the other side, we will have nothing.
Tukifika sehemu ya pili hatutakuwa na chochote.
Am I talking to somebody?
So that's what we are saying.
So that's why we are saying,
Ndiposa tunasema, ukisikia mtu anasema
When you hear somebody say, bora nifike mbinguni, that's a baby Christian.
huyo ni Mkristo ambaye ni mchanga,
You may get to heaven naked.
na unaweza fika mbinguni ukiwa uchi,
You all your work that you thought you worked for,
na kazi zako zote ulizofikiria kwamba ulifanya zikiwa zimechomeka.
burning. It's not my words, the scriptures.
Sio maneno yangu, ni maandiko
That every work
will be tested by fire.
Kila tendo litajaribiwa na moto.
And we have some that will burn.
Na kuna mengine yatakayochomeka.
Works of clay, works of grass will burn.
Matendo ya mchanga, ya udongo, matendo ya nyasi yatachomeka.
So it's not just about going to heaven.
Sio tu kwenda mbinguni.
Am I talking to somebody?
Yeye ananena na mtu.
Make sure that your work stands.
Hakikisha ya kwamba matendo yako yanasimama.
When you go to heaven, just like you come to Nairobi, we have some people who stay where I stay, which I'm not going to say.
Unapoenda mbinguni, jinsi hilo ulipokuja Nairobi, kuna watu wanaoishi mahali ninapoishi na sitasema,
And we have others who stay in Runda,
na kuna wengine wanaishi Runda,
and have others who stay in Karen, but all of us are in Nairobi.
na wengine wanaishi Karen, lakini sote tuko Nairobi.
Our life are different.
Maisha yetu ni tofauti.
Some are bosses and others are workers.
Wengine ni wakuu na wengine ni watendakazi.
You can go to heaven and end up being a worker.
Unaweza enda mbinguni na uishie kuwa mtendakazi.
It's not about just going to heaven.
Sio tu kwenda mbinguni.
You must have a connection.
Lazima uwe na muunganiko.
There are some trees, and most of us have seen this.
Kunayo miti fulani, na wengi wetu tumeona hii.
You see a tree is alive, but the branch is dead.
Unaona mti uko hai, lakini yale matawi yamekauka.
The branch is dead, even though the tree is alive.
Tawi limekauka, ingawaje mti uko hai.
That's how most of the Christians are living.
Ndivyo hivyo Wakristo wengi wanapoishi.
They only have the lips saying, I'm a Christian.
Wanao tu midomo inayosema kwamba hao ni Wakristo, lakini maisha yao yamekufa, yamezikwa kabisa.
But their life is dead, buried completely. They don't have forgiveness.
Hawana msamaha, hawana huruma, hawana neema,
They don't have mercy. They don't have grace. They don't have anything related to spiritual fruits.
hawana chochote ambacho kinaunganishwa na matunda ya Roho Mtakatifu.
All the fruits of the Spirit are dead.
Matunda yote ya Roho yamekufa.
They're just religious organ.
Hao ni viumbe tu ama mashini za kidini.
They don't follow up to do what Jesus said.
Hawafati kutenda yale ambayo Kristo alisema yafanye.
So we are saying, for you to be able to experience the goodness of the Lord, you must be able to connect.
Tunasema ili uweze kuhisi wema wa Bwana lazima uunganike.
The tree is giving sap
Mti unatoa ule umajimaji, unyevunyevu,
to nourish the branches.
ili uweze kuhuisha lile tawi.
And when the branches is nourished, it gives fruits.
Na tawi linapohuishwa linazalisha matunda.
That is automatic.
Hiyo ni ya lazima.
But if you're not connected, there's no flow from the vine to the branches.
Lakini kama hakuna muunganiko, hakuna kule mtiririko kutoka kwa mzabibu kwenda kwa tawi, Wakristo wengi
Most of the Christians, that connection has died.
muunganiko huu umekufa.
And we are saying, for you to resurrect that connection, you must be a person of prayer.
Na tunasema ili ufufue muunganiko huu, lazima uwe mtu wa maombi,
You must be prayerful. You must have time for you to pray.
uwe muombaji, lazima uwe na wakati wa kuomba, uwe na wakati wa kushiriki neno la Bwana, uwe na wakati wa ushirika.
Have time to interact with the Word of God. Have time for fellowship. We have people here who will say, I don't care, so long as me and my God.
Tuna watu hapa ambao watasema mimi sijali, bora mimi na Mungu wangu.
It's not about you and your God.
Sio wewe na Mungu.
The Bible says we have a vine dresser, we have the vine, and we have the branches.
Biblia inasema tunaye mlinda mzabibu, tuna mzabibu na tuna matawi.
You must know there must be a connection.
Lazima ujue, lazima kuwe na muunganiko.
Without a connection, you'll be there but dead.
Bila muunganiko utakuwa pale lakini umekufa.
Praise be to God.
Bwana asifiwe.
Have a connection so that there can be flow.
Kuwa na muunganiko ili kuwe na ule mtiririko, ile ule upako utiririke, miujiza itiririke, uponyaji utiririke.
The anointing can flow. Miracles can flow. Healing can flow. Am I talking to somebody?
Je, nanena na mtu?
So we are saying connection is very important.
Tunasema ya kwamba muunganiko ni wa muhimu.
You must remain in the vine.
Lazima udumu katika ule mzabibu.
You must abide in the vine.
Lazima udumu katika mzabibu,
And the vine will nourish you.
na mzabibu utakuhuisha.
That's the first connection.
Huo ndio muunganiko wa kwanza.
If there is no connection, there is no life.
Kama hakuna muunganiko, hakuna uhai.
And if there is no life, there is no fruit.
Na kama hakuna uhai, hakuna matunda.
And if there is no fruit, there is the cutting.
Na kama hakuna matunda, kuna kule kukatwa sasa, kuondolewa.
I'll repeat again.
Nitarudia tena.
If there is no connection, there is no life.
Kama hakuna muunganiko, hakuna uhai.
And if there is no life, there is no fruit.
Na kama hakuna uhai, hakuna matunda.
And if there is no fruit, there is cutting.
Na kama hakuna matunda, kuna kukatwa.
Praise be to God.
Bwana asifiwe.
So you must connect.
Lazima uunganike.
And by connection, you are abiding.
Na kwa kuunganika unakubali na kudumu.
You abide in the vine.
Unadumu katika mzabibu.
And the word abide also means going by the rules.
Na neno kudumu inamaanisha pia kwenda na masharti yaliyowekwa.
You must abide by the rules.
Lazima ufuate yale masharti.
Just like a son and a daughter in the house.
Kama mwana na binti na kijana katika nyumba.
All of you are sons and daughters to somebody.
Nyinyi nyote ni kijana na binti wa mtu.
You must have abode with the rules of that house
Lazima ufuate masharti ya nyumba ile ili uweze kudumu katika ile nyumba.
for you to survive in that house. And if you don't abide by the rules, there is a cane.
Na usipofuata yale masharti, kuna fimbo.
Am I talking to somebody?
Je, nanena na mtu?
If the father is the vine dresser, with his position as a father,
Ikiwa baba ndiye mtunza mzabibu, katika ile sehemu yake kama baba,
he must give you a stroke
lazima akupatie fimbo,
if you don't abide by the rules.
akuchape usipofuata masharti.
And this is the strike of our father.
Na hii ndiyo fimbo ya baba yetu, anaenda kukata.
He is going to cut you. There are people who are cut off.
Kuna watu ambao wamekatwa na kuondolewa.
You know, you stay a whole year, you are a Christian, church goer, but you have never experienced anything in the presence of God.
Unakaa mwaka mzima, wewe ni Mkristo, mwenda kanisa, lakini hujawahi hisi kitu chochote katika uwepo wa Mungu.
You always just hear people say, nimesikia uwepo wa Mungu, nimeona mkono wa Bwana, Mungu amenitembelea. It's just a story you have never experienced because you are cut off.
Wewe ni hadithi tu, kwa sababu hujahisi haya, kwa sababu umekatwa na kuondolewa.
There is no connection.
Hakuna ule muunganiko.
Friends, let us connect with God.
Tuunganike na Mungu.
Let's connect with God.
Tuunganike na Mungu.
You can have your mobile phone.
Unaweza kuwa na simu yako ya rununu.
You go and buy that phone.
Unaenda unanunua simu hiyo.
You charge that phone.
Unaitia kwenye moto.
You put a line in that phone.
Unaweka na kadi ya simu hapo.
But for you to be able to remain in a connection,
Ili ubaki katika ule muunganiko, lazima ujalizie akiba.
credit must be there. In fact, before even credit, I'm just being reminded something here.
Nakumbushwa kitu hapa.
Before even the credit,
Kabla ya kujaza akiba,
when you buy a phone, it does not come with the SIM card.
unaponunua simu, haiji na ile laini ya simu.
There are some that have started working on that.
Kuna watu ambao wameanza kushughulikia hayo.
But ordinarily,
Kwa kawaida, unanunua simu, unaenda unanunua laini
you buy a phone, you buy a SIM card, so that you can remain connected.
ili uweze kuunganika.
Even if you have charged your phone and it has no SIM card, there is no connection.
Hata kama umeijaza moto na haina laini, hakutakuwa na kule kuunganika.
Some of us are like that.
Wengine wetu ni kama hiyo.
We are phones full of charge,
Sisi ni simu ambazo zimejazwa moto, lakini hakuna ule muunganiko kwa sababu hakuna laini.
but there is no connection because there is no SIM card. So I want to challenge all of us that we must be a people who are ready to connect.
Nataka kututia changamoto. Lazima tuwe watu ambao tuko tayari kuunganika.
And connection is abiding.
Na kuunganika ni kukubaliana.
That SIM card must accept
Hiyo laini lazima ikubali
the phone.
hiyo simu.
It must abide in the phone.
Lazima idumu katika ile simu.
If it does not abide in the phone,
Isipokubaliana katika ile simu, hakuna muunganiko.
there's no connection. I've seen people, they have like 100 SIM cards.
Nimeona watu wana laini kama 100 hivi.
Every time they remove one, they put another one, is on, is off, is on and off. So for you to remain in the connection,
Ili udumu katika ule muunganiko, ile laini ya simu lazima wakati wote iwe katika simu.
that SIM card must be in the phone. That's what God is saying.
Hiyo ndiyo Mungu anayosema.
Abide in me.
Dumu na ukae ndani mwangu.
Let you remain in me.
Baki ndani mwangu.
There must be a connection so that flow can happen.
Lazima kuwa ule muunganiko ili kuwe na mtiririko.
Am I talking to some people?
Yeye ananena na mtu.
Let us connect with God.
Wacha tuunganike na Mungu.
Let not just be an ordinary church member.
Tusiwe mtu wa kanisa wa kawaida.
Don't just be an ordinary Christian.
Usiwe tu Mkristo wa kawaida.
Be a Christian with a connection.
Uwe Mkristo aliyeunganika.
The difference between you and somebody else is the level of connection.
Tofauti kati yako na mtu mwingine ni kiwango cha muunganiko.
Am I talking to somebody?
Je, nanena na mtu?
Pastor is just a pastor as an ordinary person. He also feels hunger and he eats and sleeps.
Mchungaji ni mtu tu kama mtu mwingine, yeye pia huhisi njaa na akalala.
But Difference between him and some of us,
Lakini tofauti kati yake na wengine wetu,
he has remained connected.
amebaki, amedumu, ameunganika.
So remain connected.
Baki ukiwa umedumu katika kuunganika.
Connect with Jesus.
Unganika na Kristo.
Another aspect of abiding
Kidokezo kingine ya kudumu,
is dependence.
kutegemea.
Depend on Jesus.
Mtegemee Kristo.
Remember I said we have some branches of some trees.
Kumbuka nilisema tuna matawi fulani ya miti fulani
It's connected
yameunganika, lakini yamekauka.
but dead. There's no flow.
Hakuna ule mtiririko.
And that's how most of us Christians are behaving in churches.
Hivyo hivyo ndivyo ambavyo Wakristo wengi tulivyo makanisani.
We just have that membership card.
Tuna ile tu kadi ya kuonyesha kwamba sisi, kusema kwamba mimi ni Mkristo.
I'm a Christian. I'm a seventh day.
Mimi ni wa kanisa la Jumamosi, la Sabato.
I am a true light.
Mimi ni mtu wa True Light.
I'm a ACK.
Mimi ni mtu wa ACK.
But you cannot even cast away pneumonia.
Lakini huwezi kemea hata pneumonia.
Dead!
Umekufa.
Pastor, nimeota. Pastor, nimekemewa sijui nini, nimetembelea usiku. You cannot stand and even cast out a demon ya fever peke yake.
Huwezi kusimama na ukemee pepo wa homa.
Connected but dead.
Umeunganika ndio, lakini umekauka.
We are saying we must depend.
Tunasema ya kwamba lazima tumtegemee.
Number two, other than connection, you must depend on Jesus.
Kando na kuunganika, lazima umtegemee Kristo.
Depend on Jesus.
Mtegemee Yesu Kristo.
Friends, let's depend on him.
Wapendwa, wacha tumtegemee.
Let's depend on Jesus.
Wacha tumtegemee Yesu Kristo.
And I'll give you an illustration of dependence.
Na nitakupatia mfano wa kutegemea.
I am told, because I've never been there and I'm not looking forward to be there,
Nimeambiwa, sijawahi kuwa tarajii kuwa pale.
a fetus in the womb
Mtoto mchanga pale tumboni
has a connection with the mother
ana muunganiko na mama yake kupitia hiyo.
through the umbilical cord. That's the first connection.
Huo ndio muunganiko wa kwanza.
I'm told
Na ninaambiwa pia
something that is very funny,
kitu ambacho ni cha kushangaza,
that the umbilical cord
ya kwamba hiyo umbilical
gives
au kitovu
nourishment to the fetus,
inahuisha ama inapatia uhai yule mtoto mchanga pale tumboni,
but not the blood.
lakini sio damu.
That's a story for another day.
Hiyo ni hadithi ya siku nyingine.
The blood of the mother does not mix with the blood of the fetus.
Damu ya mama mzazi haichanganyiki na damu ya yule mtoto pale tumboni.
And that's why you can be HIV positive,
Ndiposa unaweza kuwa na ugonjwa wa ukimwi,
but you give birth to an HIV negative because the blood does not mix.
lakini uzae mtoto ambaye hana huu ugonjwa kwa sababu damu hii haichanganyiki.
No, let me not go through to medical. Let's stick to what I'm talking about.
Nisiende kwa hayo. Wacha nikwame kwa yale mambo ambayo nafunza.
I'm talking about dependence.
Nanena juu ya kutegemea.
The fetus depends on the womb of the mother.
Yule mtoto pale tumboni anategemea mamake.
Without the womb,
Bila lile tumbo la mamake,
the fetus cannot survive.
huyu mtoto haezi dumu pale ndani.
Am I talking to somebody?
Je, nanena na mtu?
Are you getting it? But the mother can survive without the fetus.
Lakini huyu mama anaweza endelea na maisha yake bila yule mtoto pale tumboni.
Are you getting what I'm saying?
Je, unaelewa ninachosema?
So, it's not about you helping Jesus.
Kwa hivyo sio wewe kumsaidia Kristo.
It's Jesus helping you.
Ni Kristo kukusaidia wewe.
That's why we are saying we must show dependence on him.
Ndiposa tunasema lazima tuonyeshe kumtegemea.
We depend on Jesus.
Tunamtegemea Yesu.
Without Jesus, we are nothing.
Bila Yesu sisi ni bure.
Remember what we read?
Kumbuka tuliyosoma
That without Jesus, we can do nothing.
ya kwamba bila Yesu hatuwezi fanya chochote.
So in the same manner, the mother
Katika njia ile ile, mama
can survive, live, enjoy, her life without the fetus.
Anaweza ishi afurahie maisha yake bila yule mtoto tumboni.
No wonder you not see every time all mothers pregnant.
Ndiposa hautaona mama wote wakati wote ni wajawazito, ni wachache tu,
They are just a few. So, and they are called mothers.
na wanaitwa mama.
So it means they can do without the fetus.
Inamaanisha wanaweza ishi bila yule mtoto pale ndani, lakini huu mtoto
But the fetus cannot do without the mother.
hawezi ishi bila mama.
Dependence.
Kutegemea.
In the same breath,
Katika hali hiyo hiyo,
who feeds who?
ni nani amlishaye mwingine?
Have you ever seen that the fetus is also feeding the mother?
Ushaiona kwamba mtoto pale tumboni anamlisha mamake?
Who feeds who?
Ni nani anamlisha mwingine?
It's only the mother that feeds the fetus.
Ni mama tu anayemlisha mtoto tumboni.
So we, in the same area, I want to tell us, God can do without us.
Katika sehemu hiyo nataka kutuambia Mungu anaweza ishi bila sisi.
Jesus can do without you.
Yesu anaweza ishi bila sisi.
But you cannot do without Jesus.
Lakini wewe huwezi ishi bila Yesu.
No wonder the Bible says, you can do nothing without Jesus.
Ndiposa Biblia inasema huwezi fanya chochote bila Yesu.
Friends, depend on Jesus.
Tumtegemee Yesu.
There are some incidences that happen
Kuna mambo, kuna matukio yanayotokea
when the life of the mother is threatened
wakati ambapo maisha ya mama yametiwa hatarini kwa sababu yule mtoto tumboni.
because of the fetus. What does the doctors do?
Madaktari hufanya nini?
They remove the mother. They remove what?
Wanamtoa yule mtoto.
So you can understand what I'm talking about.
Unaweza elewa ni nini ninachosema?
That we only can survive
Kwamba sisi tunaweza ishi tu
because of Jesus.
kwa sababu ya Kristo.
But if you bring nyenyenye,
Lakini ukileta kichwa ngumu,
unatolewa. Dependence.
tegemea.
Number one, connection.
Kidokezo cha kwanza, kuunganika.
You must connect for the flow to be there.
Lazima uunganike ili kuwe na ule mtiririko.
And you must depend.
Lazima utegemee.
In our African tradition,
Katika tamaduni zetu za Kiafrika
we were told once you reach a certain age,
tuliambiwa kwamba ukifika umri fulani
the father will give you a place and say, sasa kuanzia leo hapo ndio kwako.
utaambiwa haya, kuanzia leo ukija hapo wewe ni mgeni.
Nyumba, anza maisha yako. We are told like that.
Tunaambiwa namna hiyo.
Why?
Kwa nini?
You have reached a time
Umefika wakati
when you cannot depend
ambao huwezi endelea kutegemea wazazi wako.
on your parents. You must live your own life.
Lazima uishi maisha yako.
But with God, we must stay with Him.
Lakini pamoja ukiwa na Mungu, lazima tuishi na yeye.
We must abide with Him.
Lazima tudumu ndani mwake.
I told you I'll give you some examples in the Bible.
Niliwaambia nitawapatia mifano katika Biblia.
I want to give you an example of the prodigal son.
Nataka kupatia mfano ya yule mwana mpotevu.
The firstborn was abiding by the rules and in the house.
Kijana mkubwa alikuwa ameshika masharti na alidumu pale katika nyumba.
He realized that he cannot survive without the father.
Alitambua ya kwamba haezi dumu ama haezi faulu bila babake.
But the second born akaleta nyenyenye kidogo.
Lakini mzaliwa wa pili
Akasema, I can do, give me mine, I want to go.
akasema naweza faulu kivyangu, nipatie vyangu mimi niende.
What happened? You can do nothing
Huwezi fanya chochote
without Christ Jesus.
bila Kristo Yesu.
When you cut yourself off,
Unapojiondoa
you'll die.
utakufa.
You'll die.
Utakufa.
And this is what happened to the prodigal son.
Na haya ndio yalifanyika na mwana mpotevu.
But I thank God, before he dried off,
Lakini namshukuru Mungu, kabla ya kukauka alitambua
he realized and went back to abide.
na akarudi na kaunganika tena.
Let's abide in Christ and we'll bear much fruits.
Wacha tudumu katika Kristo na tutazalisha matunda mengi.
We'll become fruitful.
Tutakuwa wazalishaji, tutaweza kuzalisha na matunda yetu yataishi milele.
We'll become fruitful. And our fruits will last forever. So that when you go to heaven,
Ili utakapoenda mbinguni
with the luggage of your fruits
na mzigo wa matunda yako utapita ndani ya ule moto na hayatachomeka.
will pass through the fire. They will not burn off. And with those fruits,
Na matunda pamoja
Haven't you read, by the way?
Hawata hivyo, hujawahi soma.
The Bible says we shall be given crowns and rewards.
Biblia inasema tutapewa mataji na thawabu
Because of salvation?
kwa sababu ya wokovu.
No.
La, kwa sababu ya matendo yetu.
Because of our works. All of us will be saved and in heaven.
Sote tutakuwa tumeokoka, tuko mbinguni.
But depending on what you have done,
Lakini kulingana na yale uliyofanya tutapata thawabu.
we shall get rewards. Hallelujah.
Haleluya.
We shall get rewards.
Tutapata thawabu.
So,
Kwa hivyo
you must depend on Christ Jesus.
lazima mtegemee Yesu Kristo.
You must connect to the Jesus Christ.
Lazima uunganike na Yesu Kristo.
The third thing,
Kidokezo cha tatu,
continuation.
kuendelea.
There are people who have begun well.
Kuna watu walioanza vizuri,
There are people who have depended well,
kuna watu waliotegemea vizuri,
but they lacked continuity.
lakini walikosa kule kuendelea.
They lacked continuity.
Walikosa kuendelea.
I want to challenge all of us.
Nataka kuwatieni changamoto.
There must be continuation.
Lazima kuwe na kule kuendelea.
Abiding is continuity.
Kuunganika ama kudumu ni kwa kuendelea.
To abide is to reside.
Kuunganika ni kuishi.
To abide is to continue.
Kuunganika ni kuendelea.
To abide is to stay.
Kudumu ni kukaa.
To abide is to remain.
Kudumu ni kudumu pale.
Don't be a Christian today and tomorrow you're not a Christian.
Usiwe Mkristo leo na kesho ni Muislamu.
I remember when I was in school,
Nakumbuka nilipokuwa shule
we had some funny characters.
tulikuwa na watu ambao walikuwa ni wa kushangaza.
And I know some of you are here.
Najua wengine wenu mko hapa.
There are people who are saved
Kuna watu ambao wameokoka
when they are nearing exam.
wakiwa wanakaribia mtihani,
And after the exam, they are not saved.
na baada ya mtihani hawajaokoka tena.
In school, it happens.
Pale shuleni inafanyika.
There are others who are saved at home.
Kuna wengine ambao wameokoka nyumbani.
My daughter is joining. Please be saved all through.
Binti yangu ameokoka, tafadhali okoka siku zote.
There are people who are saved in school,
Kuna watu ambao wameokoka shuleni, lakini nyumbani
but at home they are not saved. There are others who are saved at home,
Kuna wengine waliokoka nyumbani, lakini shuleni.
but at school. There are others here who are saved in the church,
Kuna wengine wameokoka hapa kanisani, lakini nenda
but you go to their plots, they are not saved.
hawajaokoka.
Unaenda unasema tunatafuta ndugu fulani.
Ndugu,
Ndugu? There are others who are saved in the city,
kuna wengine waliokoka mjini, lakini nyumbani ukule vijijini balaa.
but at home, in their villages. Akitoka hapa tunamwekea mkono mpaka tunaomba Mungu akupe safari njema. Jamaa akifika utampata hata longi imekatika mpaka wamekunywa chang'aa yote. So we are saying abiding is staying,
Tunasema kudumu ni kukaa na kuishi, ni kubaki ukiwa umekwama pale.
is remaining, being stuck there. Whether it rains or it does not rain, you abide there.
Kunyeshe kusinyeshe, wewe unakaa pale, unabaki pale, unakuwa na ile bidii,
You remain there. You become resilient. You either have it or you don't have, you are there.
uwe nacho usiwe nacho, upo pale.
There are people who are saved at end month.
Kuna watu waliokoka mwisho wa mwezi
And others, they backslide at the end month.
na wengine wanaanguka wokovu pesa ikipatikana.
Please, can we just stay there?
Wapendwa, tubaki na tudumu pale ili tuzalishe matunda.
For us to bear fruit, we must stay there.
Lazima tubaki pale, lazima tubaki pale, lazima tuendelee pale.
We must stick there. We must continue there. There are people I see here.
Kuna watu naona
Today they are singing.
leo wanaimba, kesho hawaimbi.
Tomorrow they are not singing. You ask them why.
Ukiwauliza nini, hawezi kuambia.
They cannot tell you. Today you see people in church.
Unaona watu kanisani leo, kesho hawaji.
Tomorrow they are not coming to church. You ask them, is it because of my face?
Unawauliza, je, sura yangu ndio mbaya?
Kama sura yangu ni ya punda, basi nitavaa mask ndio unione ukuje church. You wonder.
Unashangaa ni nini mbaya?
What is it? We must remain there for us to bear fruit.
Lazima tubaki pale ili tuzalishe matunda.
We must continue.
Lazima tuendelee.
You don't give up.
Usikate tamaa.
Am I talking to somebody?
Je, nanena na mtu?
Salvation is sticking there.
Wokovu ni kudumu pale.
Come rain, come sunshine.
Kunyeshe kusinyeshe.
God has answered or he has not answered.
Mungu amejibu ama hajajibu, wewe baki pale, endelea.
You stick there. Continuation. That's what we call abiding.
Hiyo ndio tunasema ni kudumu.
I want to give you a story because of time.
Nataka kupatia hadithi kwa sababu ya muda.
There is this lady called Ruth.
Kuna mama huyu, dada huyu aliyeitwa Ruth.
In the book of Ruth, chapter number 1.
Katika kitabu cha Ruth Mwanzo,
Just write down, we'll read at your own time.
andika, utasoma kwa wakati wako.
When you get to verse 14,
Unapofika mstari wa 14
that I want us to read now, but you don't read, just listen to me.
ambao nataka tusome,
I'll ask my interpreter to read. Read verse 14 of Ruth. I want to show you something there. Ruth chapter 1, verse 14. I want us to read in Kiswahili so that I can get it, the whole. Just don't just look for it. Yes. As he looks for it, oh, you're there. Just read.
Nao wakapaza sauti zao wakalia tena, na Orpa akambusu mkwewe, lakini Ruthu akaambatana naye.
Orpa akambusu mamake mkwe akasema naenda. Lakini Ruthu akakataa akasema ya kwamba sitoki hapa. Yaani huyu ndio mwanamke aliamua. That's the lady who decided to get married.
Huyo ndiye mwanamke aliyeamua kuolewa.
She said, even if the husband has died.
Akasema, hata kama mume wangu amekufa,
And imagine, she died, the husband died
mume alikufa
before even getting a child.
kabla hajakupata mtoto.
Ladies,
Dada,
if it were you,
ingekuwa ni wewe,
I married you,
nilikuoa
and just before even you get a child,
kabla hatujapata mtoto, nafa.
I die. What will you do?
Utafanya nini?
Will you still stay in that home?
Utakaa katika hilo boma kweli?
Eh?
Ama utajipatia shughuli?
And even the mother-in-law anasema, I'm too old, sina kijana mwingine anaweza kukupa, so uende tu. Tena utasema aje? Eh? Utakanyaga makubwa makubwa ama kubwa kubwa yani. You'll go.
Utaenda.
But this lady,
Lakini huyu binti
you see, she was different from you.
alikuwa tofauti kabisa na wewe.
She abode there.
Alikaa pale, akakwama pale,
She stuck there. With or without a husband.
awe na mume ama hana mume.
Naomi, I'm going with you.
Akasema, Naomi, mimi naenda pamoja nawe, mimi sikuachi.
I'm not leaving you. In other words, Ruth never just got married to a husband.
Kwa maneno mengine, hakuolewa kuna mume.
Oprah married a husband.
Oprah aliolewa na mume,
But Ruth married
lakini Ruth akaolewa na jamii.
a clan. He said, because I've given myself to this clan,
Kwa sababu nimekubali kuolewa na jamii hii, mimi nitabaki hapo,
I'll stick there. Whether it rains or it doesn't rain.
kunyeshe ama kusinyeshe,
Husband or without husband.
niwe na mume ama sina mume.
And when you look at the lineage of Ruth,
Na unapoangalia kizazi cha Ruth,
you'll get Boaz,
utampata Boaz
who Ruth got married to.
ambaye Ruth aliolewa kwake.
And Boaz, look through the generation, you'll get our Lord Jesus Christ.
Na ukiangalia katika ule uzao utampata Bwana wetu Yesu Kristo.
So Ruth was not seeing what people were seeing.
Ruth hakuwa anaona yale watu waliokuwa wakiyaona.
She was seeing the king,
Yeye alikuwa akimuona mfalme
and she wanted to be part of that lineage.
na alitaka kuwa sehemu ya kizazi kile.
For your information, God was involved in the killing of these husbands
Kwa habari yako, Mungu alihusika katika kuuawa kwa hawa wanaume, kufa kwa hawa wanaume,
so that Ruth can get an opportunity to get married to Boaz
ili Ruth apate fursa ya kuolewa na Boaz,
to be inserted in the lineage of our Lord Jesus Christ.
ili aunganishwe katika kile kizazi cha Bwana wetu Yesu Kristo.
In other words, some things happen to you.
Kwa maneno mengine, mambo fulani yanakufanyikia,
You may curse and blame God,
unaweza mlaumu na kumlaani Mungu, lakini yamefanyika kwa wema wako.
but they are there for your own good. Can I hear an amen?
Amen.
There are things that are happening in your life, and maybe you are cursing.
Kuna mambo yanayofanyika maishani mwako na pengine unalaumu na kulaani.
You remember the story of Hannah?
Unakumbuka habari ya Hana?
Hannah wanted a child.
Hana alitaka mwana,
But the Bible says it's God who closed the womb.
na Biblia inasema waziwazi ya kwamba ni Mungu aliyefunga tumbo lake.
Why?
Kwa nini?
God was waiting for an appointed time.
Mungu alikuwa anangojea wakati mteule.
God knew
Mungu alijua nahitaji Samueli,
I need a Samuel. And this Samuel, I need Samuel at a certain time.
na huyu Samueli namtaka muda fulani,
And this woman will not go give me a Samuel.
na Mungu mwanamke huu ndiye atakayenipatia Samueli,
And this Samuel must be born during this particular time.
na Samueli huyu lazima azaliwe majira haya.
So when Hannah was complaining, I don't have a child, give me a child.
Hana alipokuwa akilalamika, sina mtoto, nipatie mtoto leo leo, Mungu akafunga tumbo lake kwa hadi muda mteule.
Today, today, God shut the womb for an appointed time. I want this man to be born a certain time, not your time.
Nataka mtu huyu azaliwe wakati fulani, sio wakati wako.
So there are things that are happening in your life because God is interested in greater things than you are seeing
Kuna mambo yanayofanyika maisha yako, kwa sababu Mungu anahusika. Anahusika katika mambo makuu zaidi unayoona
for an appointed time.
kwa wakati mteule.
Am I talking to somebody?
Yeye ananena na mtu.
So we are seeing
Tunaona
Ruth stuck
Ruth akiwa amekwama na kwa Naomi,
with Naomi. And by the end of the day, we see the blessings.
na mwisho wa siku tunaona baraka.
That's example number one.
Huo ni mfano wa kwanza.
I want to give you another example
Nataka kupatia mfano mwingine,
of people who stuck.
watu waliokwama.
Go to 2 Kings.
Twende katika kitabu cha Wafalme wa Pili.
We are not going to read, but I'll ask my brother if you can get there very fast. 2 Kings chapter 2 from verse number 1.
Wafalme wa Pili 2 kuanzia mstari wa kwanza. Biblia inasema hivi: Ikawa hapo Bwana alipopenda kumpandisha Eliya mbinguni kwa upepo wa kisulisuli, Eliya alitoka Gilgali pamoja na Elisha. Eliya akamwambia Elisha, tafadhali kaa hapa, maana Bwana amenituma niende mpaka Betheli. Elisha akasema, kama Bwana aishivyo na roho yako iishivyo, sitakuacha. Basi wakashuka mpaka Betheli. Basi wana wa manabii walikuwako Betheli, wakatoka kuonana na Elisha, wakamwambia, je, unajua ya kuwa Bwana anamuondoa bwana wako leo, asiwe mkubwa wako?
You just continue.
Akasema, naam, najua, nyamazeni.
I will read again. Let's stop there first. This is a story of Elijah and Elisha.
Hii ni hadithi ya Eliya na Elisha.
It came a time
Ilifikia wakati
when Elijah was to be taken,
ambapo Elija ilikuwa achukuliwe na Mungu,
and it was known, even to the prophets.
na ilijulikana hata kwa manabii,
The whole country knew the time of Elijah has come to an end.
nchi nzima ilijua wakati wa Eliya ulikuwa umefika kikomo.
If it were the politicians today,
Ingekuwa ni wanasiasa wa leo hii,
Uhuru is finishing his term.
Uhuru anamaliza muhula wake,
Can you still stick with him?
bado utabaki na yeye kweli?
You see what is happening with the politicians?
Unaona ile inafanyika na wanasiasa.
May God have mercy on our politicians.
Mungu awaonee huruma.
Elisha knew very well Elijah is going.
Elisha alijua ya kwamba bwana wake Eliya anaenda,
And apart from him knowing,
na kana yeye kujua,
even the sons of the prophets
hata wana wa manabii
heard the story and they were telling him, do you know that your boss is going?
walijua habari hii, na walikuwa wakimwambia, je, unajua bwana wako anaenda?
So what was he trying to tell this guy?
Walikuwa wanajaribu kumwambia nini huyu jamaa?
Stop following this man.
Wewe achana kufuatana na huyu jamaa.
His vision has come to kaput.
Maono yake yamefikia kikomo.
He's a dead man walking.
Ni huyu ni maiti anayetembea.
But what did Elisha say?
Elisha akawaambia nini?
Be silent.
Nyamazeni.
It's not that I don't know.
Si kwamba sijui.
Remain silent.
Nyamazeni.
And even the man of God himself,
Na hata mtumishi wa Mungu mwenyewe tunaweza hesabu.
we can count. Let me give you that one.
Wacha kupatie hiyo kazi.
Elijah told Elisha
Eliya akamwambia Elisha katika mstari wa kwanza,
in verse number 1, verse 2, please stay here, for the Lord has sent me as far as Bethel.
mstari wa pili,
But the man Elisha refused,
Eliya akamwambia Elisha, tafadhali kaa hapa, maana Bwana amenituma niende mpaka Betheli. Elisha akakataa.
abiding with the man of God,
Kaa na kudumu na mtumishi wa Mungu,
abiding in him,
kudumu ndani mwake,
irrespective of the condition.
haijalishi hali ilivyo.
Even though you are dying, I am abiding with you.
Ingawaje unakufa, mimi ninakwama na wewe.
Even though you are going, your vision has expired, I'm not going to leave you.
Ingawaje unaenda, maono yako yamefika kikomo, mimi sikuachi.
The same way Ruth said, your people shall be my people.
Jinsi ile Ruth aliposema, watu wako watakuwa watu wangu, utakapolala nitalala, mimi sikuachi.
Where you lie, I shall lie. I am not leaving you. Elisha is saying the same.
Elisha anasema vile vile, mimi sikuachi, najua unaenda.
I am not you. I know you are going. The man said, stay in Bethel.
Akamwambia kaa pale Betheli, akakataa.
He refused. Look at that resilience.
Angalia hiyo bidii.
Verse number 4.
Mstari wa 4.
Another appeal.
Maombi mengine.
Elisha said to him, Elisha, please stay here, for the Lord has sent to Jericho. He refused.
Eliya akamwambia, tafadhali kaa hapa, maana Bwana amenituma niende mpaka Yeriko.
The first one was Bethel.
Ya kwanza ilikuwa ni Betheli, akakataa.
He refused. The second one was the third one was where?
Ya pili ilikuwa ni Yeriko, akakataa. Ya tatu ilikuwa ni wapi?
Eh? Jordan. And he refused again.
Tena
And he abode with the man.
dumu katika mtumishi na mtumishi wa Mungu.
Look at what now the man of God is saying.
Angalia yale ambayo mtumishi wa Mungu anasema.
Let's look at verse 9. Read verse 9.
Mstari wa 9, hata ikawa walipokwisha kuvuka, Eliya akamwambia Elisha, omba kwangu lolote utakalo nikutendee kabla sijaondolewa kwako. Elisha akasema, na kuomba sehemu maradufu ya roho yako na iwe juu yangu.
That is what Elisha was waiting for.
Hicho ndicho ambacho Elisha alikuwa akingojea.
You cannot leave me empty.
Huwezi niacha nikiwa bure, nitakufuata mpaka nipate kitu kutoka kwako.
I'll follow you until I get something from you. I cannot just go.
Siwezi enda tu, nimekuwa na wewe muda huu wote, tulia tu,
I have been with you for this time and you just want to dismiss. I am not staying there, abiding there, staying connected.
kaa pale, kudumu pale, kaa hadi upate kitu.
You get something. Am I talking to somebody?
Je, nanena na mtu?
Abiding in Christ Jesus.
Kudumu katika Kristo Yesu,
Continuity. To continue there. You don't give up on the way.
kuendelea pale. Haukati tamaa ukiwa njiani.
Just like Elisha said, I know you, man of God.
Jinsi ile Elisha alivyosema, na kujua mtumishi wa Mungu,
You are fond of leaving me empty.
wewe una tabia kuniacha nikiwa bure, lakini sikuachi, nitakaa na wewe.
But I'm not leaving. I'll stick with you. Praise be to God.
Bwana asifiwe.
And when he asked, I thank God because it was an open check.
Na alipomuuliza, nashukuru Mungu kwa sababu haikuwa cheki iliyowekwa kiwango tayari.
He never limited Elisha.
Hakuweza kumweka Elisha kiwango.
He never told Elisha, I'll give you a car.
Hakumwambia nitakupatia gari, nitakupatia kitu fulani.
I'll give you ABCD. He told Elisha, ask anything.
Akamwambia Elisha, uliza chochote.
The only person who will tell you ask anything,
Mtu yeyote atakayekwambia uliza chochote,
you must be very close to that person.
lazima uwe wa karibu sana na mtu huyu.
Even in this church, I'm your pastor.
Hata katika kanisa hili, mimi ni mchungaji wako.
There are people I can say some deeper things.
Kuna watu ambao naweza waambia mambo ya kilindini.
Just like this man said, ask anything.
Jinsi ile ambavyo huyu jamaa alimwambia uliza chochote, walikuwa wawili peke yao, na akabaki pamoja naye.
There were only two. And he stuck with him. And that's why now he extended his hand
Ndiposa akaachilia kana kunyoosha mkono wake na akamwambia
and said, ask anything.
Believe you me, whatever he asked was too hard.
Niamini, chochote alichouliza ni kigumu hadi akakiri,
Until he confessed, you have asked something very hard.
umeuliza kitu kigumu sana.
When God gives you an opportunity to ask, don't ask for gari. Mungu nisaidie gari. Everybody has a gari. Unajua kuna mtu anakasirika tu ati Mungu hajambariki na ugali. What are you asking God?
Unamuuliza Mungu nini?
Don't ask God for any ordinary thing.
Usimuulize Mungu kitu cha kawaida.
I'm asking God for my generation.
Namuuliza Mungu kwa ajili ya kizazi changu.
That's what I'm asking God.
Hicho ndicho
To see my generation.
nataka kuona kizazi changu kikiwa cha kuhubiri.
I'm not asking they can come.
Gari litakuja.
I'm not asking for food. Food come.
Siulizi chakula kitakuja.
God will give me food.
Mungu atanipatia chakula.
God will give me clothes.
Mungu atanivisha.
I am his.
Mimi ni wake.
But I am asking for a generation.
Lakini nauliza kizazi.
Ruth was not sticking for herself.
Ruth hakuwa amekwamilia pale kwa niaba yake tu.
She was doing it for a generation.
Alikuwa kikwama pale kwa ajili ya kizazi.
Friends, let us not pray for anything.
Nini tunachoombea? Si uliombea kitu chochote tu,
There are things we pray for to become curses.
na anageuka kuwa laana kwetu.
I want to give you an example.
Natawatia Mfalme Hezekia alimuomba Mungu, Mungu niongezee miaka.
He prayed and asked God, God, give me more years. Don't you see what I've done?
Hauoni niliyofanya?
The 15 years that God added to Hezekiah was a miserable time.
Miaka 15 Mungu aliyomuongezea ilikuwa ni wakati mbaya sana,
And even he gave birth to a son called
na akamzaa mtoto aitwaye
Manasseh. For the first time was better, the first initial days.
Manase. Miaka ya kwanza alikuwa ni mzuri, lakini
And the last, and if you know, God had seen this.
na kama Mungu aliyaona haya, Mungu alikuwa ashayaona,
God had already seen this. And that's why he cut short his period on earth.
ndiposa akafupisha muda wake hapo ulimwenguni.
And he told him, put your mistake.
Na kwa sababu alitia mkazo
He was given 15 years of misery.
miaka 10 balaa.
What are you asking God?
Unamuuliza Mungu nini?
Don't just ask anything.
Usiulize kitu chochote tu.
Mungu, wale wanakula chips na mimi sikuli. Wewe Mungu, watoto wako haendi wengine. Are ordinary.
Hayo ni mambo ya kawaida.
You just need to things
Unahitaji kumwamrisha Mungu mambo fulani
in relation to each other.
yake atayafanya.
And it's going to Bible says, command me on the scriptures.
Biblia inasema ni amri kwa maandiko yangu,
It's a covenant
ni ahadi kati yako na Mungu.
between you and God. This one is what we call constitution.
Hii ndio tunasema
Constitutions give you the do's and the don'ts.
katiba inakupatia mambo ya kufanya na kufanya,
And it also gives you the repercussions.
na pia inakupatia matukio ya matendo yako.
When you don't do, you are going to be in prison.
Usipofanya utapatikana koroni.
The constitution.
Hiyo ni katiba.
So with this constitution, you can go to God and demand some things
Tukiwa na katiba hii, unaweza muendea Mungu na uitishe mambo fulani kwa sababu ya katiba.
because of the constitution. That's why it's very important to know the scriptures.
Kwa hivyo ndio sababu ni muhimu kujua maandiko.
And when you know the scriptures, your prayer life will be very easy.
Unapojua maandiko, maombi yako ya maisha yako ya maombi yatakuwa rahisi.
You'll get things from God.
Utapata mambo kutoka kwa Mungu.
But if you don't know the scriptures,
Lakini kama hujui maandiko,
in the morning, nilikuwa naambia, that's why you'll be cursing people in the name of na kuendea kwa mlima kufunga. Am I talking to somebody?
je, nanena na mtu?
We are seeing Elijah
Tunamwona Elisha
getting
akipokea
double portion of his master.
sehemu maradufu ya upako wake Eliya.
How did he get it?
Je, alipata vipi?
By abiding.
Kwa kudumu.
Jesus said, those who remain in me, they'll do greater things than I did.
Yesu akasema, wale wanaodumu ndani mwangu wanatenda mambo makuu zaidi ya yale niliyofanya.
Can't you just see these things?
Je, huoni mambo haya?
When you stick, when you connect, when you stay,
Unapodumu, unapounganika, unapokaa,
when you abide, you'll do greater things.
unapodumu, utatenda mambo makuu.
People are interested.
Watu wamefurahishwa tu wanashughulika.
People are always interested in the fruits.
Watu wanafurahishwa na matunda.
When you climb that mango tree,
Unapopanda ule mti wa mwembe, je, ni nini unatafuta?
what are you looking for? Do you look for the stem?
Unatafuta tawi?
Do you look for branches?
Unangoja matawi?
You look for the fruit.
Unatafuta matunda.
And the only way to give fruit
Na njia pekee ya kuzalisha matunda Ni kukaa na kudumu.
is to abide. As I close, friends, I want to tell you something.
Ninapomaliza marafiki, nataka kuambia kitu.
Let us abide in Christ Jesus.
Tudumu katika Kristu Yesu.
Just like Elisha and Elijah.
Jinsi ile Elisha na Eliya walipodumu.
Just like Ruth and Naomi.
Jinsi ile Ruth na Naomi walipodumu.
Let us abide in Christ Jesus.
Wacha tudumu katika Kristu Yesu.
There are blessings there.
Kuna baraka pale.
There are double portions there.
Kuna baraka marudufu pale.
We shall see success in our lives.
Tutaona ufanisi maishani mwetu.
And how do you abide?
Je, tutakaa namna gani?
You abide by reading the Word of God.
Tutadumu kwa kusoma neno la Mungu.
You abide by prayer.
Tunadumu katika maombi.
You abide by fellowship.
Tunadumu katika ushirika.
And when you do these things, the grace of God will be upon you.
Na unapofanya mambo haya, neema ya Mungu itakuwa juu yako.
I want us to pray together.
Nataka tuombe pamoja.
Just bow down your head.
Inamisha kichwa chako.
I want to speak God to cause your spirit to move closer to Him.
Nataka kuambia Mungu asababishe roho wako asonge karibu na yeye.
That every time you will be able to abide with Him.
Ni kwamba kila wakati utakapodumu pamoja naye.
Heavenly Father, in the name of Jesus,
Baba wa mbinguni, katika jina la Yesu,
I want to bring your people before you.
nataka kuwaleta wanao mbele zako.
Lord, you have taught us of the fruits that come because of abiding.
Baba, umetufunza matunda yapatikanayo kwa kudumu.
How I pray for every one of us
Jinsi gani naombea kila mmoja wetu
that Jehovah, you may cause us, oh God,
kwamba Yehova ukatusababishe tuunganike na wewe.
to connect with you. Let not the circumstances pull us away,
Wacha hali Baba zisitupeleke kando,
but let the circumstances pull us closer to you.
lakini wacha hali hizi Baba zitulete karibu na wewe.
And as we connect with you, my Father, as we depend on you, Jehovah, as we continue in you, Jehovah, we may receive the double portions of whatever that we desire because we have connected with you.
Tunapounganika na wewe Baba yangu, tunapokutegemea Yehova, tunapoendelea ndani mwako Yehova, kaweze kupokea marudufu juu ya yale ambayo tunahitaji, kwa sababu tumeunganika na wewe.
I pray for everyone here, whoever that has come in this service and he is in need of something, because he has connected on this altar, because he has connected with this word, may his prayer be answered.
Naombea kila mmoja hapa, yeyote aliyekuja katika ibada hii na anahitaji kitu chochote, kwa sababu ameunganika katika madhabahu haya, kwa sababu ameunganika na neno hili, wacha ombi lake likajibiwe katika jina kuu la Yesu.
In the mighty name of Jesus, may you show a way where there seems to be no way.
Kafungue njia pasipo na njia,
And whoever was derailing away from you, just like the prodigal son, Father, I return him back to you.
na yeyote aliyekuwa akienda kando na wewe kama mwana mpotevu, Baba, namrudisha kwako katika jina la Yesu.
In the name of Jesus, I pull him back to you. In the mighty name of Jesus, may he also encounter with the greatness that you have.
Namvuta kwako katika jina kuu la Yesu. Meaye pia aunganike na ukuu ulionao.
Father, I worship you and bless your people.
Baba, ninakuabudu na bariki watu wako katika jina la Yesu.
In Jesus' name, I believe and pray.
Naamini na kuomba.
And the church said, Amen.
Amen.
God bless you so much.
Amen. Mungu awabariki sana.
Even for those who are viewing us from the social media platform,
Hata wale wanaotazama kwa mtandao,
we say bye and God bless you.
tunasema bye.